Kauli hiyo imetolewa kwa nyakati tofauti huko Chamanangwe na Micheweni na Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salama Aboud Talib, chini ya jopo la mawaziri wanne waliotumwa na serikali kushughulikia mizozo ya wananchi waliojenga na kupanda miti ya kudumu katika maeneo ya uwekezaji.
Tumeongea na afisa tawala kama mlivyomuona, mmemsikia, na wao wamesema watachukua jukumu la kuongea nao, kwa sababu kwanza sisi tulisema tuwafanyie tathmini tujue hali halisi, lakini la pili wakumbuke kama wao eneo hilo wamevamia, hawana hati yoyote wala hakuna serikali haijatia mkono wake katika kuwapa eneo hili ambao lilikuwa ni la Wizara ya Kilimo na Mifugo. Ninachoamini kwamba sheha, maafisa tawala na viongozi waliokuwepo hapa na madiwani basi watafanya wajibu wao wa kuweza kukaa na wananchi ili waweze kutoa mashirikiano katika kukamilisha kazi kubwa iliyokuwepo mbele yetu ya serikali. Kwa hiyo ndio tumekuja kulikagua eneo hili ili suala la uwekezaji wa viwanda katika eneo hili liweze kufanyika, kwa sababu eneo hili sasa hivi tumefikiri ni wakati mwafaka wa kuweka viwanda. Kwa hiyo Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko waweze kulitumia hili eneo vizuri katika uwekezaji wa viwanda ambao sasa hivi sote tunajua kwamba sera yetu moja ni uwekezaji wa biashara ya viwanda kwa sababu ya kukuza uchumi wetu.
Mheshimiwa Salama amesema ifikie wakati wananchi kutambua kwamba maeneo ya uwekezaji haruhusiwi kufanya kitu chochote mbadala kilichoelezwa na serikali. Hivyo si busara kwa mtu kujichukulia eneo hilo bila ruhusa kutoka mamlaka husika. Awali, Shehe wa Shehia Kiuyu Minungwini Yahya Salimu Amir, ambaye eneo lake la Chamanangwe linalomilikiwa na Wizara ya Kilimo limejengwa nyumba tano na kutumika kwa kilimo, amewashauri wananchi kukubali kufanyiwa tathmini ya mali zao na kuhama ili kuachia serikali kufanya shughuli zake.
Kwamba waridhie ile swala, wasifanye ugumu wowote, waridhie kabisa kabisa. Mimi naomba tu wananchi wa shehia yangu ya Kiuyu Minungwini wakubali, waridhie, hakuna matatizo bwana. Serikali haionei, serikali ina faida kwa wananchi.
Naye mkuu wa wilaya Micheweni Salama Mbarouk Khatib amesema atahakikisha kuona maeneo hayo yaliyotengwa hayatumiwe vibaya.
Dhamini Wizara ya Fedha tukae pamoja na wenzetu hao wa idara ya vitega uchumi kuona sasa hivi tunaweka stop order kwa yale maeneo ambayo wananchi hawatakiwi kuyatumia. Na sisi tuseme tu kwamba tunashukuru kwa kuamua kwa maksudi nyinyi mawaziri kuja hapa kuona hii uhalisia ilivyo, lakini pia mkatupa haya maelekezo ambayo kwa kiasi kikubwa sisi yanatujengea matumaini.
Miongoni mwa mawaziri waliohudhuria katika kazi hiyo ni Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Mheshimiwa Balozi Amina Salim Ali, Waziri wa Habari na Mambo ya Kale Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo na Waziri wa Mawasiliano Mheshimiwa Sira Ubwa Mwamboya. Juma Musa, ZBC, Pemba.